Ladies and gentlemen, welcome back to B Auto Space. My name is Bernard. Kama kawaida, if you're new to the channel, kindly ensure that you subscribe, like the video and share if possible. Now, today we are focusing on a very very small budget from 280,000 Kenyan shillings to 650. So kama unajua unatafuta gari na budget yako iko within that range, stay around. So number one, we've got Toyota Corolla NZE. These are 2004 model, white in color, inakuja na 1.5 liter petrol engine with an automatic gear transmission. Pretty good car. If you look at it, there is no dent on the body. And so for someone who is looking for a Toyota Corolla NZE, please come for this car with a budget of 550. If you have 550, kuja tutakuachia hii gari uende na nyumbani. Now, hii gari ni safi venye unaiona, there is no dent on the body. So kwa wale watu wangu ambao watakuwa wanaitisha picha, of course, gari ni safi venye unaiona. So we kazi yako ikuwe kukuja kwa uwanja, ukuje uone gari. You can give me a call if you are interested on this unit. So that's a very very nice car, especially for someone who is maybe looking forward to buying a car for the first time. Let me show you the interior. 4 power window control at the door, black leather seats, and you can see the dashboard area. Hakuna crack hata moja yenye iko kwa hii gari. For those who own NZE, you know what we are talking about when we say this one is a reliable car. Now, NZE ni gari ingine ni kama 110 by the way, na pia ni kama Probox. Ni gari yenye spare parts zake zinakuwaga readily available everywhere. Hata ukiwa ushago bado utapata spare parts za NZE. Number 2, acquisition of those spare parts, they are very affordable. Kununua spare part ya NZE inakuwaga very very affordable. Number 3, ni gari yenye kila mechanic anaelewa. Unajua kuna gari zingine unaweza pelekea mechanic ashindwe hata kufungua boot ama bonnet. Yeah, it's because of the complexity of that car. But for Toyota Corolla NZE, it's really a nice car, very simple car with very few sensors in the engine. So with a budget of 550, you can get yourself this beautiful unit for yourself. Unaweza tumia hii gari kama for personal use, unaweza tumia pia kwa family, and at the same time unaweza tumia kama taxi, considering in terms of consumption hii gari haikunywagi mafuta sana. Hii engine ni engine mpya by the way. So when you're coming, just know that you are going to buy a new, I mean a car with a new engine. So with a budget of 550, you are good to go. If you want to come with a deposit, kuja na deposit ya elfu mia tatu. The rest tutakufanyia financial arrangement. Now number 2, we've got Suzuki Maruti. Yeah, look at this car. These are KBE number plate and year of make 2003, blue one in color. If you're looking for something for adventure, right? Unatafuta gari ya kwenda nayo adventure, unaona, unaenda pale Limuru, unapiga picha ama una record video, unaona, ukiwa na beast yako. This is the car to come for, but with a very small budget. Angalia hizo fog lights, gari imetunzwa vizuri, haina mambo mengi. This is a buy and drive for someone who is looking for an adventure car. Gari yenye pia CC yake iko chini, haiwezi kunywa mafuta sana. Come for this car, Suzuki Maruti inakuja na engine capacity around 800cc. And then in terms of consumption, kama kawaida, hii si gari yenye inakunywa sana. Spare parts zake ziko zinapatikana because we have quite a number of them in the industry, and therefore if you are looking forward to owning it, come with a budget of 380. So imagine with 380 you can get yourself this adventurous, I mean gari yenye unaenda nayo adventure. Kio una adjust manually, of course ni ile traditional one. Gari ni manual by the way, so kama unatafuta automatic, sorry for you, because this one is a manual gear transmission. Acha niwaonyeshe huku kwa boot. Of course spare wheel ndio hiyo iko hapo hivyo, and then tires ni zile mpya kabisa, right, with the nice rims over there. And then pia uko na aka kachuma, aka ka rail kenye kako hapo hivyo, so unaweza amua hata utembee na bodyguard by the way, they will be maybe supporting themselves on that rail. Yeah, so with a budget of 380, give me a call. So if you are there and you've been looking for a Suzuki Maruti, This is the time you should come for one because hii gari haitakaa sana kwa soko, considering the features that it has, haitakaa sana kwa soko. Yeah, Kamamu inajiita Kamamu. Yeah, so kama unajua pia unajiita Kamamu, if you're a lady and you're used to manual gear transmission, kuja hii gari sasa tukuite real Kamamu. Yeah, so next tuko na Toyota Sprinter 110. This one is also another car that is on offer. Most of the time hizi gari tunauzaga around 380, 370, but today kuja na 350,000 Kenyan shillings utapata hii Toyota Corolla, I mean Toyota Sprinter 110 KAQ number plate. These are 1999 model, alafu inakuja na 1.5 liter petrol engine with a manual gear transmission. Yeah, so kama uko hapo na unatafuta, I think the last one that we sold or our last sale ilikuwa Toyota Sprinter 110. Yeah, ile tuliuza ya white one in color. So kuna hii pia, na hii ni manual by the way. So if you are there and you are looking for something that you can use for yourself, kitu ya mkulima mdogo, kuja uchukue hii gari. Engine capacity ni kidogo, 1500 cc. Alafu the good thing with that engine is that it doesn't consume much, but at the same time it generates enough power for the car to navigate both in rural and in urban areas. So hata ukienda na hii gari ushago bado utamanuva vizuri, ukiwa town bado utamanuva vizuri. Transmission tumesema ni manual, you can see. And then ndani very clean, well maintained. So with a budget of 350, nipigie simu ukuje uone gari and then we do business. Now, something that I've failed to mention, all the cars that we are posting, we are also going to post their photos pale Facebook page B Auto Space. So if you want to see the photos, unataka kuperuse, maybe uchague gani ni gani, gani ni gani, nenda tu pale, follow that page by the way, so that anytime we upload, you be among the first people to interact with the photos there. Yeah, tutapost photos hapo hivyo. So next one tuko na Toyota IST. By the way, I think in the last 3-4 videos we've been posting Toyota IST. It is because the traffic that we've been having for phone calls imekuwa Toyota IST, Toyota IST. Unfortunately watu wangu wamepotea kabisa now that Toyota IST zimepatikana. Hata tumeleta mpaka za 370, hatujaona mtu. Anyway, we are waiting. So hii sasa si ya 300 and something, inakuja na 1.3 liter petrol engine, alafu ni automatic. Angalia interior. The car is well maintained. 4 power window control system over there, you can see. The dashboard area well maintained. And something I like with this car is that it comes with a massive infotainment system, an Android one, and this one is 11 inch, right? Yeah, so you can watch B Auto Space even in right inside your car. Sawa. So kama unatafuta hii gari and you seriously need it, come with 650,000. Tutakupatia hii gari uende utumie. Gari ni ya 2006 by the way, silver in color. Acha tuwaonyeshe engine area. Come with me. Come with me. Si kama tumeifungua. Yeah, tumeifungua. There we go. The engine ni VVTi 1NZ. Yeah, so hii gari haina any history of accident. You can check at the edges hapo juu, kila kitu ni mabati, and then haina fila, kila kitu iko sawa. 650. If you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 350, the rest tutakupatia financing. Then if you want to see the photos, tutapost pale Facebook page B Auto Space. Yeah. Another car that is on offer, of course tumesema leo ni offer after offer. Now tuko hapa na Raum KBL number plate, inakuja pia na 1.5 liter petrol engine, alafu gari ni automatic. Yeah, let me just show you the exterior, how it looks like. So if you're there and you're looking for something that you can use for business purposes, kitu yenye unaweza tumia maybe kurun errands zako, kwenda job, kupeleka watoi out ama kwenda kanisa and all that, ama kutravel pia, kujia hii gari with 399,000 Kenyan shillings. Kujia hii moti na 399 and you are good to go. Yeah. Seat cover ya driver kama kawaida huwa inachapaga kwa sababu, okay, ukiangalia hii haijachapa vile, but of course that is the seat that is mostly used in the car. So that's why most of the time ukienda kwa gari, especially these used cars, utapata hiyo seat ya driver haikuwagi fiti vile, kwa sababu unaweza pata hata kukuwa na mtu mmoja ndani kwa gari, obviously atakaa kwa seat ya driver. Of course yeye lazima kuwe driver. Yeah. And maybe mkiwa wawili ndo at least mtapata mtu mwingine akae kwa ile kiti ingine. Yeah, so with 399 that is what you can get. Give me a call. The next car that we have in place is Mitsubishi Lancer. These are KAQ number plate. Now this car is also on offer. We've got some people who have been calling asking for a manual gear transmission for Mitsubishi Lancer. Now hii inakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu gari ni manual gear transmission. Now kama uko hapo na umekuwa ukitafuta hiyo gari, sasa kujia hii gari na 280,000 Kenyan shillings. Na kwa hiyo bei I don't guarantee you discount. Ukikuja na hiyo 280 tutafunga biashara na hiyo 280,000. Hapo hakuna discount by the way, so kindly note that. Interior inakaa hivyo by the way, ni leather. You can see ni leather seats, black leather seats. Dashboard area hakuna crack. Airbag bado iko intact both kwa passenger na kwa driver. So hii gari iko chonjo kabisa, pia inakuja pia na cup holder iko hapo. Na acha niwaonyeshe huku side za nyuma. Now nyuma haikuji na leather seats. Of course zile za mbele ni leather, lakini za nyuma ni fabric. So kama umekuwa ukitafuta gari kama hii, nipigie simu kujia hii gari, tufunge hiyo biashara. Next unit we've got Toyota Belta. These are KCN number plate. Don't worry about the bonnet. That bonnet has been opened and that's why it's looking that loose. So ndio maana unaona inakaa ni kama imefunguliwa. Yeah, it is open. Yeah, haijafungwa. Yeah, these are KCN number plate, 2010 model. Inakuja na 1000 cc engine capacity, alafu gari ni automatic. Check interior venye inakaa, bado iko fiti sana. 4 power window control system. And then acha tukae hapa. Your storage compartment ndio hii hapa. Toko unaweka vitu zako hapo ukienda meeting, don't expose your properties. SRS airbag iko hapo, AC vent, your gear knob ndio hiyo iko hapo, iko chonjo kabisa. Your steering wheel ndio hiyo, 4 power window control system on the other side. Yeah, so with a budget of 600,000, no, not really 600 but 580,000 Kenyan shillings, give us a call. Remember that price is negotiable, so don't be scared away. That price is negotiable upon viewing the car. Now, if you want to come with a deposit, kuja na deposit ya 350, the rest will be financed. Now, someone might be asking that, Ben, we always see other marketers wakisema eti kuja na deposit ya 100, kuja na deposit ya 150. Let me tell you something, I don't want to lie to you. If you come to the field with that 100,000, you'll be forced. Yes, utapata financing, lakini you'll be forced to look for additional funds somewhere so that you meet the required deposit. Because think about it, gari ni 800,000, mtu anakuambia kuja na 100,000. Hakuna microfinance yenye watakupatia more than 70%. Hata ukipata huyo wa 70%, hiyo gari lazima ikuwe gari mpya kabisa. Sawa? Hizi magari za 2014, 2015, 2016 ikipanda. Yeah. So mtu akikwambia kuja na deposit ya 100,000 or 150, piga hesabu zako kwamba wakati unakuja Ujue utapewa financing ya 50%. So kama ukikuja na 100,000 na hao watu watakupatia maybe 100,000 or 120 or 150, that means the total amount will be around 250,000. Will that buy a car worth 800,000? No. So that's why most of the time unaonaga mimi nikiwaambia kuja na deposit yenye at least iko juu, ndo usikuje kwa uwanja tena uanze kupiga piga simu hapa na pale, neighbor nini, your church elder, upigie sijui uncle wa mfanyikazi wako, sijui umpigie sijui nani, ndo at least ujaze jaze ufike deposit. Hapana, mi sitaki kitu kama hiyo. I want you to come when you are prepared. So when you come, when the valuation is done, direct upate financing without any problem. Now, unajua tumeongea sana. Tuko na Toyota Sprinter hapa hivi. Leo tumekuwa na mbili by the way, both ni manual, pia zinakuja na 1.5 liter petrol engine, alafu ni manual gear transmission. Ya gari inakaa hivyo by the way. So with a budget of 310, na hapo hakuna discount by the way. Ukiwa na 310 kuja uchukue hii moti with only 310. The logbooks for all these cars are available, so upon successful purchase utaendesha gari uende nayo nyumbani successfully without fail. Yeah. Anyway, sometimes I know some of you have encountered, even with me, you've encountered a situation whereby unafika field unapata maybe logbook haiko karibu vile. Okay, logbook is something very sensitive. So most of the time unapataga wenye wanauza magari, like the real owners of the cars, unapataga wanakaa na hizo logbooks, because logbook is something very sensitive. Hiyo ikipotea, process ya kupata duplicate ni mingi sana. You'll involve DCI, you'll involve sijui nini lawyer for affidavit, you'll involve sijui mambo ya a lot of issues. So that's why most of the time wanakaaga na hizo logbooks. So wakati client amepatikana na ako serious anataka kununua gari, ndo saa zingine tunaitisha, but most of our logbooks zinakuwa kwa ofisi yetu. But wakati client anataka kuona gari na utapata kuna hata gari ile gari yenyewe mwenyewe ako na logbook, so tutampigia tu simu alete logbook, and then now from there we proceed. Sorry for that. Let's proceed, and I think this is the last unit, Toyota Noah with a budget of 580. Kuja uchukue hii gari, inakuja na 1.8 liter petrol engine, alafu ni automatic. Watu wa familia, msingoje mpaka December ndo mwanze kutafuta gari. This is the time. So you can come for this one with all. And if you have made it to this end, thanks a lot and see you when you come for your